Wataburudika pia kwa sababu itakuwa sio kitu kidogo.
Mm.
Yeah.
Okay. Maisha yako mengi ambayo unayaimba kwenye nyimbo ama kila ambacho unakiimba kwenye nyimbo ni maisha yako ambayo umeyapitia na ambao unaendelea kuyapitia sasa hivi kwa asilimia ngapi?
Yaani ni maisha yangu ambayo nimeyapitia na mengine ambayo naendelea kuyapitia, lakini pia watazidi kuona reality yangu mimi.
Mm.
Nakuaje, nakasirikaje, nachikaje, mimi nachikaga tu, yani utaona ni ile kwamba huyu ndo Kontawa sasa, ni mtu wa kumind, mtu pengine atakuwa mtu wa kutani, atazingua watu na hapa na pale.
Mm. Mm.
So sometimes ana drama kama vile movie, lakini ndo reality, ndo naishi, ndo maisha yangu always.
Mm.
Kwa hiyo yana vitu vingi ambavyo lazima vitakuwa vinaweza kumvutia mtu kukaa na kwenda kutazama.
Okay. Mm.
Hiyo.
Kwenye mziki sasa hivi ni kweli maneno ya watu wanavyosema kwamba Kontawa sasa hivi anapata shida sana kufanya kama before alivyofanya, yani kuwa kwenye peak, ngoma kwenda vizuri, kutrend na nini. Ni kweli kwamba unapata shida sana?
Watu wamesema mimi napata shida.
Mm. Kwenye comment unaona labda
Sijui, kila mtu jua na mawazo yake. Kila mtu ana mawazo yake, kila mtu ana maono yake, so hauwezi pingana, hauwezi kukaa kuanza kubishana na maono ya mtu.
hata Baba Levo pia amesema hiyo.
Kwa hiyo unaweza kumwacha mtu yeye aone ambacho pengine anakiona, lakini mi always kwa sababu nafanya kazi, naona napata hela, naingiza ugali, kazi zangu zinaenda, ushauri nikipiga mahesabu namba zinasoma.
Mm.
So mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na naendelea kufanya juhudi kwenye kazi yangu, wananchi wanaona ninachokifanya na baraka Mwenyezi Mungu azidi kunishushia, kwa sababu always naamka najituma kwa ajili ya familia yangu na watu walionizunguka.
Mm. Mm.
So me I'm good kabisa.
Mm. Okay.
Yeah.
Feza alikulipa bei gani?
Kunalipa bei gani ya nini?
Kukutumia.
Bei gani tena za nini tena? Mbona kama mambo ya malipo tena kutoka wapi? Hatujawahi kulipana mimi na Feza. Hatujawahi kutumiana.
Mlishawahi kuwa wapenzi ama hamna?
Feza mimi ni mwanangu tu. Hatujawahi kuwa wapenzi sisi.
Mm. Ndio mpaka kupakatana kwenye makochi mzee wangu.
Kwa tunashoot. Sasa hiyo ni video tunashoot. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunafanya kama kazi. Unajua mimi msanii nafanya kazi, nafanya vitu tofauti tofauti.
Mm. Mm.
Na kama sanaa, yani ile ni kama kazi. Ila Feza ni mwanangu tu, mshikaji, mtu ambaye pia namkubali sana kwa sababu ni she is very smart, so ni mwana kabisa.
Mm. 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 Ametumia akili nyingi sana kukutumia.
Mimi unanitumiaje yani? Mimi sijatumika wala yeye sijamtumia, wala mimi sijamtumia yeye.
Mm.
So kikubwa tu tupo karibu, tunafanya kazi.
Mm.
Kazi inaonekana, tulitoa kazi, kazi unaona imefanya vizuri.
Mm.
Fanya vizuri, watu wameipokea. So tunaendelea na maisha, tunaendelea kutoa kazi mpya. Mimi nimetoa kazi mpya inaitwa Mbaramwezi, nimefanya na J Melody.
Ndio. Mm.
Iko mjini tayari, kuna madunga mawe yametoka, kuna masikuachi, kuna manini. Kwa watu waendelee kusupport tunachokifanya kwa sababu kuna mengi yanakuja.
Mm. Mm.
Nafikiri soon nitaachia video na pia nitaachia project mpya ambayo iko njiani, project kubwa kabisa ambayo kubwa kweli kweli, ambayo inaweza kufanya vizuri zaidi.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo watu wategemee mengi mazuri kutoka kwangu.
Okay.
Yeah.
Waliokuwa wanafahamu kwamba nyinyi mlikuwa wapenzi na mnaishi pamoja, unawaambiaje? Mpaka mnamwagiana maji na mpira kwenye gari, mnaosha gari pamoja.
Sisi ni mtu na mshikaji wake, mtu na dada yake, ni watu ambao tunaheshimiana.
Mm.
Lakini ni watu ambao tunafanya kazi pamoja kama wasanii.
Mm.
Ushaelewa vizuri?
Mm.
Hiyo ndo tafsiri halisi. Kutafsiri kwamba wewe wale ni wapenzi ni wewe umeamua. Uje kutuona tupo chumbani tuna sex.
Mm.
Au uje kutuona siku tumepost kwamba sisi ni wapenzi. You feel me?
Mm.
So
Ndo kanga moja kuogeshana na bomba la kuosha gari ile mzee.
hasi kawaida wazungu waonage watu wa kizungu.
Mm.
Wanyamwezi wakiwa wamepoa huko wanafanya mambo yao.
Mm.
Vitu vya kawaida sana hivi.
Mm.
Sana. Au wewe huwezi kufanya vitu kama hivi. Nikuulize ndugu yangu kwamba unaona ugumu gani hapo yani wewe?
Eh.
Yaani wewe kucheza na sister yako mchongo? Au kucheza na mwanao maji tu kumwagia maji?
Mm.
Ungemwagia vitu vingine sawa, lakini maji, maji hayana shida.
Mm. Mm.